Machi 24 tunamkumbuka Mtakatifu Katarina wa Sweden aliyekuzwa na mama yake ambaye alikuwa mmoja wa wataalamu maarufu wa dini wa wakati huo na mwanzilishi wa shirika la Mwokozi Mtakatifu. Alijulikana kwa maono yake ya kimaisha ambayo mara nyingi yalijikita katika mateso ya Kristo na maisha ya kiroho. Moja ya michango yake maarufu ilikuwa ni jukumu lake katika kusaidia kueneza shirika la mama yake kwa kuanzisha monasteri za shirika hilo huko Sweden na sehemu nyingine ikiwa ni pamoja na Roma. Kwa mahubiri yake yenye hisia, anatuhimiza kukumbatia upendo wa Mungu na kujitahidi kuishi maisha ya fadhila na huruma. Anawafunza pia viongozi kukuza jamii iliyojaa mshikamano na kutenga muda kwa ajili ya sala, huduma na msaada kwa wanaohitaji. Kuna mengi ya kujua kuhusu watakatifu, tafadhali tembelea mitandao yetu ya kijamii.